Inakuwaje mtazamaji wa Bongo Plus TV? Kama kutazama hapa niko na Legend Madee. Bana, tuna stori nyingi sana za kubonga naye hapa. Blaza, inakuwaje?
Poa, mambo fresh.
Uko poa? Bana, ni siku nyingi sana tujazungumza na juzi kati hapa Madee bwana alijaribu kutiza kusema kwamba anaacha mziki. Reaction ya Watanzania ikawa ni kubwa sana. Nikasema kumbe Madee bado kuna kitu ambacho Watanzania hajawafanyia. Kwa upande wako wewe ni kipi ambacho ulikifikiria baada ya kuona reaction ya Watanzania kusema kwamba uache mziki na watu wakajitokeza vile?
Kwanza ni kitu kizuri, unajua ni kitu kizuri kuna kumbe watu wanakufuatilia, watu bado wana hamu na wewe, bado watu wanataka kusikia mengi zaidi kutoka kwako, na ndo message ambazo nilikuwa nazipokea kipindi kile kutoka kwenye mitandao yangu ya kijamii mpaka kwenye simu yenyewe, ma WhatsApp nini, message za kawaida. Ni kitu kizuri, nimegundua kwamba kuna vitu vingi ambavyo natakiwa kuvifanya, lakini sasa mimi sikuwa na lengo kama ambalo wao wamelifikiria. Mimi sikuwa na maana au namaanisha kwamba naacha mziki. Ile ilikuwa ni title ya huu wimbo. Huu wimbo ndo unaitwa Staki Mziki, lakini sasa watu wao kwa sababu hawakushughulisha vizuri bongo zao, wakaamini moja kwa moja kwamba jamaa anasema hataki mziki.
Hivi kuna baadhi ya comment za watu ama baadhi ya mastaa pia walisema kwamba Madee kama ametafuta kiki kwenye hili, kwenye yani ngoma yake ameamua kuitafutia kiki. Hizo yale maoni ya namna hiyo, wewe ulikuwa unachukuliaje?
Sasa sio ile haikuwa kiki, kwa sababu ule wimbo ndo unaitwa hivyo Staki Mziki. Labda tu waseme kwamba wao walishindwa kushughulisha bongo zao. Wimbo unaitwa Staki Mziki. Mfano mimi nije siseme hapa wimbo, labda wimbo unaitwa gari limegongana na farasi. Lazima watu watashangaa gari linagonganaje na farasi? Wewe muongo, si nini? Kwa mjadala katazaliwa pale. So utasema kiki. Ndio wimbo wangu unaitwa gari limegongana na farasi. Unaona bwana? So mi wimbo wangu unaitwa Staki Mziki. So watu wao ndo wakaanzisha kamjadala kwamba kwa nini jamaa hataki mziki. Hawakuwa wanafahamu kwamba ni title ya wimbo ndo unaitwa hivyo.
Okay. So far tukitaja hip hop Tanzania lazima tukutaje pia na wewe. Ni miongoni mwa watu ambao wameipambania hip hop kutokea huko nyuma mpaka leo. Na juzi kati hapa tuliona kama wasanii wa hip hop walikuwa nyuma kidogo, lakini tumeona baada ya wewe kutoa kazi tukaona wasanii wengine wameanza kutoa kazi, Lunya, Young Killer na nini. Pengine hizi beef kwenye mziki wa hip hop, kwa mfano kama juzi ile Young Killer na Lunya, kwa upande wako wewe ile ulikuwa unaichukuliaje? Inakuza sanaa yetu ama kuna namna fulani inarudisha nyuma?
Nikutoe huko. Kingine, aina yenyewe ya huu mziki ndo unataka vitu kama vile. Lazima kuwe na competition ya kundi hili na kundi hili, au mtu huyu na mtu huyu. Kwa chochote ambacho umeona kimetokea labda kwa madogo ni kitu kizuri, kinachangamsha game yao, kinafanya tuwasikilize zaidi. Yes, of course.
Kwenye ngoma yako Staki Mziki, katikati ya verse pale nilikusikia unasema kwamba au niimbe amapiano ama nitafute kiki. Umeona watu wakajiuliza kama kwani amapiano Madee anaichukuliaje?
Ni mziki wa biashara sana, na ndo ambao sasa hivi watu wengi wanaofanya kwa sababu ya biashara. Lakini mimi huwaga na tamaduni zangu kwamba yani sipendi kufanana na watu wengi. Napenda kufanya kitu cha tofauti na watu wengi ili nijaribu kujitofautisha na mimi nipate nafasi ya kusikilizwa. Amapiano ndo mziki ambao sasa hivi una bang, ndo mziki wa biashara, lakini umekuwa mwingi sana. Hata dawa ikiwa nyingi sana inakuwa sumu. Mapenzi ukipenda sana nayo inakuwa ni mbaya. Chakula nacho ni kizuri, ila ukishiba sana nacho inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo amapiano imekuwa nyingi, ndio maana unakuta kila mtu anajaribu kuizungumzia. Lakini ndio biashara inataka hivyo. Watu wanaonunua wao wameamua sasa hivi sisi tunataka tununue amapiano. So ukiwa mjanja unajaribu kubuni biashara yako peke yako. So unabaki kwenye aina ya mziki ambao nadhani huu ni tofauti na amapiano. Ndio ambavyo labda nimechagua mimi.
Ni mziki ambao unaona ni mrahisi sana kuufanya, msanii yote anaweza kaufanya.
Yes, of course, tunaona watu wengi tu wanaingia studio ambao hatukuamini kama wanaweza, lakini wanaingia studio. Nafikiri mtu ambaye anatumia akili sana ni producer. Producer akipiga ule mdundo, nafikiri hata wewe hapo unaweza ukapiga mambo yako mawili matatu. Amina kadala pa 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 sina, watu wanaimba tu. Yes.
Nikapoa vizuri yani.
Yeah, hata na
Hivi ile kumchana nilikuwa ulimchana Fid Q bwana kwamba bwana inakuwaje na una jump huko. Kwa nini Fid Q na sio wasanii wengine Madee hawapi huo ushauri? Kwa nini Fid Q mkaona bwana ile goma lako la mapiano bwana na Chino sio sawa?
Hamna, mimi sijawahi kusema ngoma yake na Chino sio sawa. Nimeona ni sawa kwa sababu Amefuata kama hivyo nilivyokuambia, ni biashara sasa hivi ndio iko huko. Na unajua Fidi ni kati ya icon wa mziki wao wa hip hop ule. So yeye tu mwenyewe akiamua kuchange na kufanya mziki huu ambao tunauzungumzia hapa, tayari inakupa picha kubwa kabisa kwamba kweli sasa hivi huu mziki ndo ambao unatakiwa kufanywa. Sijui kama unanielewa.
Kusoma hapo.
Hivi.
Hivi tumalize na haya hapa. Juzi kati hapa niliona Alikiba aliachia ngoma yake ya Sumu, Diamond pia akashirikishwa kwenye ngoma ya Enjoy na Jux. Kukaa kama kuna competition ya ushindani hapa, na kuna baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba Diamond kumfananisha na wasanii wa Tanzania sio sawa. Madee take yake kwenye hili, kwenye comments kama hizi, yeye analizungumziaje?
Mimi silizungumzie chochote. Leo tumzungumzie Madee.
Kama legend, watu wanatamani wasikie kipi Madee anazungumza kwenye hili, wakongwe kwenye mziki wenyewe.
Mimi kwenye hilo silizungumzi vyovyote. Tuongee tu. Labda kama ungelitafutia namna ya kulielezea kuliko kuwataja wanamuziki hawa wengine, ningeweza kujaribu kuliweka sawa, lakini huwaga naogopa sana kuwazungumzia watu wengine ambao wanafanya biashara yao.
Okay.
Kwa hiyo nitakapozungumza liwe zuri liwe baya, huwezi amini mtu atalibebaje, au labda nitaharibu ile biashara yake. Kwa hiyo hicho kitu huwaga sikitaki. Labda ni yule mtu ambaye nataniana naye, naweza nikapiga jokes kidogo pale. So hao ni wadogo zangu, sina utani nao, siingiliani nao sehemu yote. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia biashara zao, maana naweza nikawa nimeiongelea ninavyojua mimi, lakini watu wakaichukulia kitofauti.
Madee, miaka ya nyuma kidogo tuliona alikuwa na push sana mziki wake kwenda mbele, tukaona mpaka collab ukafanya na Techno, ilikuwa poa sana, mdundo mkali sana, lakini hivi karibuni Madee tumeona hizo international collab hazifanyi kabisa, mpaka watu wakaanza kujiuliza ma legend, watu wakubwa kama Madee hawafanyi tena hizo, hawatumii nguvu kubwa sana kwenye hilo. Pengine hakuna faida kwenye hizo international collab, ndio maana Madee sasa hivi ameziacha kabisa.
Nikwambie toka mwanzo kwamba sasa hivi muziki umekuwa ni biashara kubwa sana, kiasi kwamba kama unataka kufanya kazi na mtu ni lazima uwe na budget nzuri. So nafikiri kama unaona hilo alipo, basi ujue budget hazipo. Kwa hiyo na pia hivyo vitu huwa vinakujaga tu automatically, sio tu mimi nikifanya ngoma na mtu fulani wa nje basi ndo nitafanikiwa na mimi nitakuwa mwanamuziki wa kimataifa. Hivyo vitu vinakujaga tu automatically. Mwanao kaja kapenda kazi yako na umependa kazi yake, mmechapa goma limeenda. Lakini ukilazimisha hivyo utakuwa unapoteza sana fedha kila siku kwa sababu ya collab hizo za nje. Tumeona wengi sana wamefanya hizo collab na hao wanamuziki wakubwa wa nje, lakini bado hawajatimiza malengo yao ya kuwa hao wanamuziki wa kimataifa. Bado tunafanya show pamoja Ukerewe.
Diamond ametiza amesema na collab mbili Agasti, Harmonize naye amesema kwamba ana collab na Nicki Minaj. Hiyo ndio ipo imesemwa leo. Pengine kwa ushauri wako kama legend, hizi unaziona zinaweza kusaidia kwa namna yote muziki wa Bongo Flava?
Narudia tena, mimi sitaki kuzungumzia
Kwenye muziki sasa huko, kwa faida ya muziki. Kwa faida ya muziki.
sasa wewe ungezungumzia muziki, usiwataje watu kwa sababu huwezi jua labda wao watakot vipi.
Okay, sawa. Kwa faida ya muziki.
Lakini mimi naamini kila mwanamuziki anatamani kuwa na kolabo kubwa, anatamani kuwa mwanamuziki mkubwa, anatamani ngoma zake ziwe kubwa. Ndo watu hata wao hayo ndo malengo yao, ndo ambacho wanakiwaza. So ni kitu kizuri. So nyinyi kama wanahabari mnatakiwa mwasupport, tangaze kazi zao, mzipush kazi zao, mashabiki wazisikie, basi na uko nje wazione, watimize hayo malengo yao.
Juzi nilimuona Neo Mitego alisema kwamba ile watu walioenda kwenye party ya Diamond na Jux, bwana, like kama una mchumba wako pale utakuwa umepoteza. Yaani huna mtu kabisa pale. Msanii mkubwa kuwaita watu ambao wameenda kupati vile kwenye party ya mtu, ukawaita wale si ni saa si na mambo gani, majina mabaya mabaya. Unaichukuliaje hiyo?
Wewe unataka kuzungumzia mambo ya watu. Mimi leo tumeishia hapa.
Tunaelekea tumalizie kwanza hii, tumalizie la mwisho hili.
Mwanao atakuwa kaelewa wewe hapo.
25 tutegemee kuona unaingia kwenye siasa?
Mimi siwezi uongo. Siwezi uongo.
Kabisa. Bana.
Lazima udanganye, mimi naweza kudanganya mimi.
Manzese anakutarajia lakini.
Siwezi siasa mimi. Siwezi.
Bana fresh, nilikuwa napiga story mbili tatu. Nashukuru sana. Tulikuwa napiga story bana na Madee bana, ndio hivyo ametukimbia maswali yetu, lakini amezungumza mambo mengi sana. Jina langu Mtoto Viga Alex 96 Victor Madaha, hii hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.